Wanyama tunaowafuga majumbani mwetu wanaweza kuwa ni chanzo cha nishati nzuri au nishati mbaya. Kwa hiyo, angalia sana nyumbani kwako umeweka mnyama wa aina gani. Hali yako ya kimaisha ya sasa inaweza kuwa ni matokeo ya aina ya wanyama au ndege wanaokuzunguka katika mazingira ya nyumbani kwako. Kitu ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba nguvu za ulimwengu huwa zinatoa effect kubwa sana kulingana na aina ya wanyama au ndege uliowaweka nyumbani kwako. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Katika video hii leo nataka nikuambie aina ya wanyama au ndege ambao ukiwaweka nyumbani kwako kwa maana ya kuwafuga watakuletea nishati nzuri ya utajiri, yaani ustawi wa pesa nyumbani kwako. Tukianza na mnyama wa kwanza ambaye ni ng'ombe. Unapomzungumzia ng'ombe, unazungumzia pesa. Huyu ng'ombe kama unavyoweza kumwona hapa, kuanzia kimwili mpaka kiroho, anawakilisha pesa. Kwa makadirio ya haraka haraka, bei ya ng'ombe kwa sasa maximum inaweza kufika mpaka milioni 1. Hiyo ni katika suala zima la kimwili, lakini kiroho ng'ombe pia huwa anatoa nishati nzuri. Unapofuga ng'ombe nyumbani kwako, unasababisha kuleta bahati nzuri ya pesa ndani ya nyumba yako. Ng'ombe anatoa energy ya utajiri na wingi wa pesa popote pale anapokuwepo. Kwa hiyo kufuga ng'ombe nyumbani kwako ni moja kati ya wazo zuri sana na ni moja kati ya kitu ambacho kitakuja kukuletea faida kubwa sana bila ya wewe mwenyewe kujua. Na katika hili hata tukija katika ulimwengu wa nyota, nyota ya ng'ombe ni moja kati ya nyota ambayo ina mvuto mkali sana katika pesa. Mtu mwenye nyota ya ng'ombe pesa huwa hazimpigi chenga hata siku moja. Na kama wewe nyota yako ni ng'ombe na unaona mambo yako hayaendi, yani pesa hazikai kwako, basi jiangalie sana. Inawezekana nyota yako haipo vizuri. Kwa hiyo fanya jitihada za kuweza kuiweka nyota yako ikae vizuri. Nilishafundisha sana mbinu za kuweza kusafisha nyota yako. Kwa hiyo basi, kama unataka kuvutia nguvu nzuri na bahati nzuri ya pesa nyumbani kwako, fuga ng'ombe. Kama huna uwezo wa kufuga ng'ombe, tuende katika mnyama anayefuata. Mnyama mwingine ni mbwa. Mbwa ni moja kati ya mnyama ambaye hapatani kabisa na negative energy au nguvu mbaya. Nguvu mbaya nilishafundisha sana katika video zangu za nyuma. Eneo ambalo lina nguvu mbaya kamwe hapawezi kuwa na maendeleo ya aina yoyote ile. Kwa hiyo ukimweka mbwa nyumbani kwako hakuwezi kuwa na nguvu mbaya zinazozingea zingea katika nyumba yako. Na pia huyu mbwa huwa anawakilisha uaminifu, ulinzi pamoja na bahati nzuri ya pesa. Kwa hiyo unapomweka mbwa nyumbani kwako utajiongezea nguvu nzuri pamoja na bahati nzuri ya ustawi wa pesa. Pia huyu mbwa huyu huwa anatoa nguvu ya juu ya mtetemo, ambapo nguvu hii huwa inaleta kinga katika eneo husika. Pale unapomwona mbwa anabweka, kwanza vitu vya kimwili, yani watu pamoja na wanyama wengine ambao si wazuri, huwa wanaogopeshwa na ile sauti. Sasa tendo hili la kubweka kwa mbwa huwa haliishii tu kuleta effect ya kimwili. Mbwa anapobweka pia huwa anafukuza energy mbaya yoyote ile ambayo ilikuwa inazengea katika eneo husika. Hebu ngoja nikuelezee situation moja hivi. Hivi ulishawahi kuona mbwa anaelekea uelekeo fulani? Hakuna kitu chochote wala hakuna mtu yoyote, lakini anabweka isivyo kawaida, anabweka kwa sauti ya juu sana. Wewe unaweza ukajiuliza huyu mbwa anabweka bweka nini? Sasa pale mbwa yeye kulingana na uwezo wake anakuwa ameona kitu ambacho si cha kawaida katika ulimwengu wa kiroho, ambapo kitu hicho wewe binadamu katika macho ya kawaida huwezi kukiona. Sasa pale anapobweka anafukuza hiyo energy iweze kwenda mbali, isikaribie katika lile eneo. Kwa maana hiyo basi, mbwa sio tu ni mlinzi wa kimwili, lakini pia mbwa ana uwezo wa kuleta ulinzi kiroho katika mazingira yanayozunguka nyumba yako. Ni vile tu watu hawafahamu, lakini huo ndio ukweli. Na ninaomba nitoe angalizo kwa wale watu ambao wanakuja hapa na kutoa misimamo yao ya kidini. Unaweza kukuta mtu ana comment anasema, mimi kutokana na dini yangu nimekatazwa, sijui mnyama fulani nisimguse au nisifanye nini. Mimi sipo hapa kufundisha dini ya mtu yoyote ile. Mimi ninafundisha nguvu za ulimwengu, na hata jina la chaneli yangu linaitwa Nguvu za Universe. Kwa hiyo hiyo misimamo yako ya kidini hapa si mahali pake, inaweza ikawa umekosea njia. So kama unataka kuvutia bahati nzuri na ustawi wa pesa nyumbani kwako, unaweza kuchagua kufuga mbwa. Hutojutia maamuzi yako kamwe. Kumbuka kwamba hawa wanyama ninaokutajia hapa haimaanishi kwamba inatakiwa uwakusanye wote kwa pamoja uwafuge nyumbani kwako. Hapana. Unaweza ukachagua mnyama mmoja au ndege mmoja kisha ukamfuga, au unaweza ukachagua wanyama wawili kulingana na uwezo wako. Utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kama unaamini hilo kwamba utapata mafanikio, andika hapo chini kwenye comment neno lolote lile la ushindi, na kwa jinsi ambavyo unaandika ndivyo ambavyo ulimwengu una respond kwako. Na huyu unayemwona hapa ni njiwa. Njiwa ni moja kati ya ndege ambaye ukimfuga nyumbani kwako au akiwa katika mazingira ya nyumbani kwako, lazima akuletee energy nzuri ya mafanikio. Njiwa ni ndege ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa akihusishwa na amani, upendo na mafanikio. Katika baadhi ya imani, njiwa huwa anachukuliwa kama mjumbe wa Mungu, yani akiashiria Roho Mtakatifu. Sasa huyu njiwa anapokuwa nyumbani huwa analeta bahati nzuri pamoja na nishati nzuri ya pesa. Kwa hiyo ukitaka kuvutia nishati nzuri nyumbani kwako, anza leo kufuga njiwa. Na uzuri ni kwamba hawa njiwa sio tu kwamba wanaleta bahati nzuri katika pesa, pia wana faida nyingine lukuki ambazo zinaweza kukunufaisha wewe pamoja na nyumba yako. Njiwa huwa analeta energy ya amani na utulivu nyumbani, na pia njiwa anasababisha wanandoa au wapenzi wadumu kwa muda mrefu bila kugombana. Na kama ikitokea mkafosi kuwa na ugomvi au kutokuelewana, basi wale njiwa huwa wanaondoka. Amini usiamini. Yaani njiwa huwa hataki kabisa kuona watu, yani wale watu wanaomfuga wanagombana, huwa hapendi. Kwa hiyo kama akiona jitihada zake zinafeli, huwa wanaondoka, haijalishi ulikuwa unawalisha nini. Kwa hiyo njiwa ni moja kati ya ndege mzuri sana wa kumfuga nyumbani. Kama unahitaji bahati ya kipesa nyumbani kwako, fuga njiwa. Kama unahitaji amani na utulivu, fuga njiwa. Utakuja kunishukuru hapo baadaye. Na pia kama ikitokea njiwa akatua karibu na wewe au akajenga kiota karibu na wewe au karibu na nyumba yako, hiyo ni ishara ya bahati nzuri kwako. Mnyama mwingine ni kuku. Ukitaka nyumba yako ijiongezee bahati nzuri katika pesa, hakikisha unafuga kuku. Na katika hao kuku wako, make sure jogoo hakosekani. Jogoo huwa ana ishara kali sana na anakuwa ameunganishwa sana na ustawi wa pesa. Na kwa karne nyingi sana huyu jogoo huyu unayemwona hapa amekuwa akihusishwa na bahati nzuri ya pesa. Ndege huyu kiasili ameunganishwa na nguvu ya jua pale linapochomoza, linapokuwa katikati na pia linapozama. Na ndio maana jogoo huwa anawika panapokucha, mchana pamoja na jioni. Na pia jogoo huwa anawakilisha ujasiri na utawala. Tukija katika ulimwengu wa kiroho, jogoo anapowika huwa anaepusha na kufukuza nguvu mbaya zinazonyemelea nyumbani nyakati za usiku. Na suala hili watu wengi hawafahamu, huwa wanachukulia tu kimazoea kwamba jogoo kawika, jogoo amefanya hivi. Sasa hii huwa ina maana kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Jogoo akiwika Hakuna nguvu mbaya yoyote ile itakayonyemelea mahali hapo. Kwa hiyo anakuhakikishia usalama wa kiroho na anakuletea energy nzuri ya ustawi wa pesa nyumbani kwako. Kwa hiyo my dear, kama unahitaji kujiongezea bahati zaidi katika upande wa pesa, hakikisha unafuga kuku na jogoo asikosekane. Na pia kitu kingine nisije kusahau kuhusiana na hawa kuku. Unapofuga kuku, hakikisha banda lao linakaa katika upande wa kaskazini mwa nyumba yako. Unaweza ukatumia kompas iliyopo katika simu yako kuangalia kaskazini mwa nyumba yako ni wapi. Hapo ndipo ambapo unatakiwa kuweka banda la kuku. Hii inasaidia sana kuleta ustawi wa pesa nyumbani kwako. Upande wa kaskazini unavutia sana nishati ya pesa iweze kutiririka katika nyumba yako. Kwa hiyo hakikisha banda la kuku lina face upande wa north au kaskazini. Kuku ninaowaongelea hapa ni kuku wa kienyeji na si vinginevyo. Kwa hiyo zingatia sana hilo. Ndege mwingine anayeleta bahati nzuri ya pesa nyumbani kwako ni tausi. Tausi kama unavyoweza kumwona hapo ni moja kati ya ndege warembo sana, wanavutia mno. Sasa ukimwangalia vizuri huyu tausi kwa makini, utaweza kuona manyoya ambayo yana mpangilio mzuri sana wa rangi tofauti tofauti. Sasa ukiweka manyoya ya tausi nyumbani kwako, yani kama mapambo, utakuwa unakaribisha bahati nzuri ya pesa iweze kukufuata. Hawa tausi wapo katika orodha ya ndege wanaoleta bahati nzuri wanapofugwa nyumbani. Tausi huwa analeta energy ya furaha, mafanikio, utajiri pamoja na pesa nyingi. Yaani unapomtaja tausi, kamwe hawezi kuhusishwa na bahati mbaya hata siku moja. Tausi huwa analeta energy nzuri, analeta positive energy na analeta energy ya mafanikio popote pale atakapokuwepo. Kwa hiyo hapa unaweza ukachagua mawili, aidha kumfuga tausi nyumbani kwako au ukachukua manyoya yake ukayaweka ndani kwako kama mapambo. Itakusaidia sana na utaweza kupata matokeo mazuri kama ambavyo wengine wameweza kupata matokeo mazuri. Mnyama mwingine ni bata. Bata ni moja kati ya ndege wazuri sana ambao huwa wanapendelea sana kukaa katika maji. Kimsingi, bata huwa wanaashiria amani, pesa, furaha pamoja na shangwe. Ukiwa na kundi kubwa la bata nyumbani kwako, yani unawafuga, basi jipongeze. Fahamu kwamba pesa zinakuja kwako muda si mrefu, kwa sababu bata huwa amebeba nguvu kubwa sana ya kiroho, yani nguvu ya pesa. Unaweza ukafuga bata wale wa kawaida au ukafuga bata mzinga. Wote wanaleta nishati sawa katika nyumba yako. Mnyama mwingine ni kasuku. Kasuku ni ndege ambaye anahusishwa na akili nyingi pamoja na bahati nzuri. Kasuku hutambuliwa kwa ishara ya nguvu ya maneno. Huyu kasuku kama unavyoweza kumwona, ana uwezo wa kurudia maneno unayotamka au maneno yanayotamkwa na mtu yoyote yule. Na pia rangi alizonazo kasuku kama unavyoweza kuona hapa, huwa zinaleta energy nzuri katika ulimwengu wa roho. Ni rangi ambazo kwanza zinaleta positive energy na pia zinafukuza energy mbaya. Na pia kasuku ana rangi ambazo zinavutia ustawi wa pesa. Kwa hiyo ukimweka huyu kasuku ndani kwako, utavutia ustawi wa pesa, utafukuza nguvu mbaya ndani kwako, na pia utakaribisha energy nzuri ndani ya nyumba yako. Na pia ile tabia yake ya kurudia rudia maneno yanayotamkwa huwa inaashiria nguvu ya maneno. Kwa hiyo unaweza ukamweka kasuku ndani kwako ukawa unamtamkia maneno mazuri, maneno yenye nguvu, positive words, akawa anayarudia rudia na akakuletea mtiririko wa nguvu nzuri ndani ya nyumba yako, na mwisho wa siku utajikuta unapata ustawi mwingi wa pesa. Kumbuka kwamba unapofanya mambo haya yote unakuwa na vitu vitatu ndani yako. Kitu cha kwanza ni kuamini katika nguvu za ulimwengu. Kitu cha pili ni kuamini katika nguvu zilizopo ndani yako, na kitu cha tatu ni kuamini kwamba jambo unalolifanya litakwenda kukuletea matokeo mazuri. Ukiwa na vitu hivyo vitatu, Hesabu kwamba wewe ni mshindi katika ulimwengu huu. Hakuna kitu ambacho kitakushinda, na unatakiwa kujua kwamba hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wana kiu ya mafanikio. Kwa hiyo basi, kama ukijikuta kwa namna moja au nyingine umeingia katika hii channel na unatazama hii video, fahamu kwamba wewe tayari ni mtu ambaye una mafanikio. Hujaja hapa kwa bahati mbaya, umeletwa hapa kwa kusudi maalum, na kusudi hilo ni ushindi katika dunia hii. Kwa hiyo amini kwamba wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa muhimu sana hapa duniani, na wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kufanya chochote kile hapa duniani na kikatokea. Ni suala tu la kujua na kutambua uwezo uliopo ndani yako. Nipo hapa kukujuza na kukufumbua macho ambayo yalikuwa yamefungwa kwa muda mrefu. Pia unaweza kufuga samaki ili kuweza kuvutia bahati nzuri ya pesa nyumbani kwako. Na samaki hawa unaweza kuwafuga kwa aina mbili. Unaweza kutengeneza bwawa dogo nje ya nyumba yako, au unaweza kufuga samaki kwa ajili ya urembo, ukawa unawaweka sebuleni kwako, yani kama pambo fulani hivi. Nafikiri wengi mlishawahi kuona jambo kama hili. Na ili uweze kupata matokeo mazuri, hakikisha kama ni bwawa lichimbie katika upande wa kaskazini mwa nyumba yako, na kama unaweka samaki kama pambo sebuleni kwako, basi hakikisha wanakaa katika upande wa kaskazini wa nyumba yako. Hii itasaidia sana katika kuleta mtiririko wa nguvu nzuri ndani ya nyumba yako na hasa nguvu ya pesa. Kumbuka kwamba katika hawa wanyama na ndege wote niliokutajia, haimaanishi kwamba unatakiwa kuwakusanya wote nyumbani kwako ukawafuga. Hapana. Chagua mnyama au ndege mmoja ambaye una uwezo wa kumfuga, mfuge nyumbani kwako, kisha utapata matokeo mazuri kama ambavyo wengine wameweza kupata matokeo mazuri. Na pia kama unao uwezo wa kuwafuga wote, si mbaya. Kama uwezo wako unaruhusu, unaweza ukawafuga wote, pia utapata matokeo mazuri kama ambavyo wengine waliweza kupata matokeo mazuri. Nikusihi tu kwa wewe ambaye ulikuwa bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Asante sana.